Ananiambia mpaka manager, nikasema da, haina shida. Sana mimi nilivyomwona manager nikasema na haki, manager anaweza akapiga ati kuruhusiwa hapo. Tukajikuta maswala yamepotea. Sawa, karibuni sana tena. Sawa, kama ambavyo tumezungumza hapa mawili matatu kuhusiana na tasnia ya Bongo Movie. Sana sana kuna vitu tunataka tuvitazame. Na nyinyi mmekuwa mnajivunia kwa sababu naomba nilirudie tena mara ya pili, maana nimewasikia wasanii wengi wa Bongo Movie wakilizungumza baada ya mama kufanya hii filamu ya utalii kutangaza Tanzania. Mmejipiga kifua mbele baada ya kutajwa akiwa anafanya uzinduzi wa mara ya kwanza akawataja Bongo Movie kwamba mnahisi sasa hivi sasa ndo ile hakuna kulala, ni muda wenu wa kuinuka na kuzidi kusonga mbele. Pengine na tutakuja kwenye hii ya pili, japokuwa hapa tumeongea chini chini, inabidi tulizungumzie sana. Tasnia ya movie kwa sasa wewe unaiona inaelekea wapi? Maana kama mmefufuka kwa mujibu wenu nyinyi baada ya kauli ya mama.
Tasnia ya filamu imeenda mbali, imeenda mbali na ilikuwa inakuwa kwa kasi kabla ya The Royal Tour.
Okay.
The Royal Tour imekuja kufungua milango, milango ambayo tumeifungua kwa mimi binafsi, mawazo yangu. Kwanza tumeona vitu ambavyo tuliamini haviwezekani, sasa tunaona vinawezekana.
Okay.
Na tumepata fundisho kubwa sisi ambao tunafanya filamu. Kwa sababu The Royal Tour ni makala, ni documentary.
Yes.
Na amefanya mama alikuwa pale mbele, ameigiza kama tour guide. Umeelewa? Kwa hiyo binafsi ninaposema kwamba amefungua milango, amefungua milango sehemu ambayo watu wengi tulikuwa tunaamini hatuwezi kufika. Na hata serikali labda ilikuwa haijatambua, haijatufungulia milango sehemu hiyo.
Okay.
Mfano, tumeona Ikulu imetumika. Ikulu ya Dar es Salaam imetumika, ambayo inawezekana Watanzania wengi, maproducer wengi tulikuwa tunaamini kwamba haitowezekana.
Yes. Haiwezekani. Okay.
Umeelewa? Lakini tumeona vivutio vingi sana vimetumika ambavyo kumbe hata sisi katika filamu zetu tunaweza tukaingia tu fronti, lakini pia serikali na vyombo husika vitufungulie milango sasa tutengeneze urafiki ili tuweze kutumia.
Vimetumika.
Hapo ndipo ambapo mimi nimeona. Mfano mimi nilikuwa ninasikia meno ya tembo amekamatwa, lakini waga nilikuwa sijui yakikamatwa anakwenda wapi, na nilikuwa sifuatilii kwa sababu nilikuwa naona kidogo.
Okay.
Lakini kwenye The Royal Tour tumeona ile gala, lile godown la meno ya tembo.
Unaona.
Mimi nimelibatiza jina ni godown la huzuni, kwa sababu ukitazama yale meno ni mengi sana.
Okay.
Maana yake unakuja kugundua kwamba kuna tembo wengi wameuawa.
Kabisa.
Kwa hiyo pale unajifunza kitu kwamba uharamia sio mzuri na yale ni matokeo. Na hata mama alichokizungumza kwenye The Royal Tour nimemuelewa. Amesema serikali ipo kwenye mkanganyiko. Wayachome moto ama wayauze. Wakiuza watafungua milango wa uharamia zaidi. Kwa hiyo lakini ina hela nyingi.
Okay.
Unaona serikali ya Tanzania inatumia akili kubwa sana.
Kubwa sana.
Umeelewa? Na lile gala hujui liko wapi, lipo.
Yes.
Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa kwenye The Royal Tour kiukweli, na mimi ni miongoni mwa Watanzania wa inawezekana wachache niliopata bahati ya kuiona mwanzo mwanzo, kwa sababu bodi ya filamu kupitia shirikisho la filamu Tanzania walitupa fursa maproducer, madirector, wadau ili tuweze kupata semina na director ambaye ameitengeneza The Royal Tour.
Ndio.
Tulifanya Mwalimu Nyerere na tuliitazama kwa pamoja.
Yes.
Kwa hiyo nimejifunza, na milango mimi kwa sasa ninaweza kuizungumzia ni hiyo ya kutumia vivutio vyetu vya ndani ili kuweza kufanya filamu tufike duniani huko.
Yeah, okay.
Pili, ameenda kuizindua mbali, ameenda kuizindua Marekani. Pia amefungua milango labda, yes, amefungua milango inawezekana na production house nyingi za nje kwamba wanaweza kwao katika Royal Tour wameona kwamba kuna location, wameona vivutio, wakataka kuja kutengeneza filamu huku.
Kitovu chenyewe hicho.
Inawezekana wasibebe waigizaji wote kutoka huko, na sisi tukapata nafasi aidha ya kushiriki ama kupata tu mafunzo ya hao wageni wanaokuja.
Yes.
Kwa hiyo tunapoizungumzia Royal Tour na tunaposema mama ameupiga mwingi, inawezekana hii slogan kwenye Bongo Movie ama tunasema kwenye shirikisho la filamu, sisi viongozi tunapata shida kuielezea, maana yake watu sana ile ni anakwambia ile ni documentary, sisi tunatengeneza filamu, sasa zinaingilianaje?
Okay. Kaupiga kweli kweli.
Umeona? Tunasemaje tumeupiga mwingi? Umeona? Lakini kuna vitu vingi baada ya The Royal Tour ile kufika na nimemsikia director anasema ile ni ya 9.
Yes, ni yule director ndio anafanya Royal Tour nyingi duniani.
Okay.
Ziko nyingi lakini anasema ile ya kwetu ni ya 9. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tumepiga hatua kiasi gani.
Ya 9. Kubwa sana.
Yes, kwa hiyo hilo naweza kuelezea.
Mnajivunia.
Yes.
Lakini kuna kitu hapa pia cha kujifunza. Tumetoka kuzungumza jana tu, mama katoka kuzungumza pia. Tukishatoka huko sasa tutaingia moja kwa moja kuja tuzungumzie huko masuala ya utayarishaji wa movie na kadhalika. Lakini ile nalo inabidi tulizungumze. Amezungumza kuhusiana na hizi cartoon za watoto ambazo tunasema tunawaachia watoto wetu wanatazama, hazina maadili kivile.
Yes.
Lakini mimi nitarudi tena kwenye nyinyi watu wa filamu. Hata movie zenu baadhi zimekuwa hazina maadili.
Yes.
Yaani unaogopa hata mzazi kuweka hii movie kutazama mbele ya mtoto wako.
Yes.
Yaani hamjatengeneza zile movie ambazo mtoto akikaa anajua pale Alinjenje kapitia mambo fulani kwa mama wa kambo, kumbe kina mama wa kambo wana tabia kama hizi, ama kumbe maisha yako hivi. Hakuna hizo movie za hivyo. Sasa hivi yani ukikaa kidogo ukiona kuna kipengele kinachofuata, hebu stopisha kwanza hapo, kalaleni alafu endeleze. Mama kazungumzia katuni, lakini huku nako nyinyi, hii sio kama alamu ya kushtuka, pengine siku anaweza akaja akasema na kwenye movie jamani hazina maadili, tunaogopa kukaa na watoto.
Okay, mimi nilichojifunza kwenye maelezo ya mama jana, taarifa zetu hazimfikii.
Yes.
Ndio kitu kikubwa nilichojifunza.
Okay.
Hili jambo sisi tunapiga nalo sana kelele. Sio katuni tu. Na mimi nataka nimwambie mama kama atapata bahati ya kusikiliza hichi kipindi au kama kuna mtu anasikiliza amwambie kwamba sio katuni peke yake.
Okay. Okay.
Huko kwenye filamu kuna mmong'onyoko mkubwa sana wa maadili.
Kwa maadili. Okay.
Sisi Tanzania tumewekewa chombo, bodi ya filamu, kikague filamu zetu. Ina maana kama filamu itatoka haina maadili ya Kitanzania, maana yake bodi ya filamu itaulizwa kwa nini, na zimeshatokea hivyo.
Okay.
Itaulizwa, tumewekewa utaratibu, sheria na kanuni kama Watanzania kwenye filamu. Lakini tuna filamu zinazaliwa za nje nyingi mno. Hizi filamu sisi tukipiga kelele tunaonekana tuna roho mbaya, tunaonekana hatutaki kujifunza kupitia filamu za nje. Lakini bodi ya filamu wanatuchaji pesa sisi kwenye filamu za ndani kwa ajili ya kuangalia maadili. Lakini filamu za nje zinapita tu free board. Na huko ndio kubaya zaidi. Kuna filamu inaitwa Spartacus. Ipo inatazamwa na watoto, tena imetafsiriwa kwa maneno ya Kiswahili. Na ziko nyingi sana. Kwa hiyo mama nimwambie sio kwenye katuni. Na hata katuni sisi wa Tanzania tunazo.
Okay.
Kuna katuni moja inaitwa Kilikuu hapa.
Yeah.
Ilitamba sana ile. Ni Afrika hapa hapa Kenya hapa. Ile katuni yani ukiitazama ni katuni ambayo inatufundisha.
Kabisa.
Inafundisha sana.
Kabisa.
Umeona, huwezi kusema ina maadili, lakini hizo unazoziona zinazoruka katika TV hizo unazoziona ni katuni za nje. Zina utaratibu upi?
Okay.
Serikali wameweka utaratibu gani kwenye hizo katuni? Kwa sababu watoto wanazitazama. Na sio tu watoto wa leo, hata sisi tulikuwa tumezikuta.
Tunazitazama. Yes.
Na watoto wakiamka asubuhi wanataka katuni. Zipo channel nyingi za katuni.
Ili umvalishe nguo aondoke.
Ukienda ziko Yes. Kids pale ukienda unazikuta nyingi tu na tunalipia na watoto wanatazama. Kwa hiyo kuna utaratibu gani unawekwa na serikali kwenye hizi katuni?
Okay.
Tukiachana na hizi filamu kwanza. Lakini kwenye hizi filamu za nje kuna utaratibu gani? Mbona tasnia ya filamu tunapiga sana kelele hatusikiki? Kuna maslahi gani hapa? Tukiongea hivi tunakwenda kugombana na viongozi wetu, tunakuja kuonekana tunaropoka. Kuna utaratibu. Utaratibu miaka 6. Shirikisho la filamu tokea 2011.
Okay.
Tunapigia kelele hili. 2011 mpaka leo ni miaka zaidi ya 7 8 huko Yes.
Mtoto akatembea huyo.
Umeona? Lakini tunaambiwa kila siku hili tuliache kwanza. Kila siku vikao tunaundiwa tume. Kuna vitu vingi havijaundiwa tume. Tumeona mifuko ya lambo haipo. Inaharibu mazingira, toa imetoka.
Okay.
Viroba hakuna. Vilikuwa vinauzwa 300 400 na ilikuwa ni ngumu, watu waliwekeza pesa nyingi. Kwa nini filamu za nje ambazo hata kodi hazilipi?
Okay.
Kuna maslahi gani hili? Sisi tunahoji watu wa shirikisho. Kuna maslahi gani kwenye hili na serikali? Mama amezungumzia katuni tu. Maana yake kumbe tunavyofikisha havifiki. Kwa sababu mama angekuwa anapata angezungumzia pia na filamu za nje.
Okay.
Umeona sijui kwamba filamu za nje hazikaguliwi popote. Na tatizo ni lingine, hatuna ushindani wa kibiashara.
Okay.
Ni mathalan tukikuja kwenye soko la DVD ambalo sisi ni watu wengi wanasema limekufa.
Yeah.
Limekufa kwa sababu ya hizo hizo filamu za nje hazikaguliwi, maana yake hazilipi chochote. Hazilipi kodi. Wanaomiliki wanazidownload.
Okay.
Anakaa ana download tu teta, anatafuta DVD, mimi naingia location na shoot. Lakini kabla sijaingia natakiwa nilipe shilingi 50,000 ya kibali cha kwenda kushoot. Bodi ya filamu.
Nikitoka huko ni ile filamu ile ile nikisha edit natakiwa niirudishe tena bodi ya filamu. Kila dakika moja shilingi 1000. Kama nina masaa mawili manake ni 120,000.
Asante. Okay.
Nitailipia. Nikitoka hapo filamu ile ile nitaipeleka COSOTA.
Hatari.
Itasajiliwa kwa shilingi 11,000.
Okay.
Lakini kwa mwaka kwa COSOTA nitalipa ada shilingi 20,000 kama binafsi, lakini kama kikundi ni shilingi 80,000.
Okay. Hatari.
Ni Mtanzania huyu. Bado sijatoa production house, sijawalipa crew na kila kitu. Alafu nirudi ninunue tena material, niisambaze. Siwezi kuiuza bei sawa na filamu ya nje. Filamu ya nje amedownload, apeleki bodi.
Okay.
Lakini pia kuna TRA sticker.
Ndio.
Zamani tulikuwa tuna sticker. Tukishatoa huko kote tunakwenda kununua tena sticker.
Okay.
Tunaibandika pale. Sasa tutakuja kufanyaje ushindani wa kibiashara na mtu aliye download tu na bando lake la 20,000, alafu anaenda ananunua, anaitoa, anatia maneno ya Kiswahili, anaisambaza. Yeye akiuza hata 700 au 100. Sisi tulikuwa tunauza filamu kipindi inaanza shilingi 10,000.
Oh.
Kadri tunavyozidi kwenda filamu ya nje, na sio filamu, tunasema ni series.
Yeah.
Series zile.
Ukiweka CD moja unapata vipande 50 kwa shilingi 800 au 1000.
1000 sana sana.
Mimi CD yangu ni part 1 ninauza 1000. Wewe ndio mtazamaji, unakwenda kununua ipi? Alafu ukumbuke hiyo ni dunia.
Yes.
Wameshafika mbali kiteknolojia ya utengenezaji wa filamu. Huwezi kutengeneza, yani ukashindanisha drama hapa, wenzetu wako mbali. Kwa hiyo unajikuta sisi tunaumia, na sio tatizo la watazamaji. Ni tatizo la kutengenezewana utaratibu. Tunapozungumzia uzalendo nchi hii, tuuangalie kote kote. Yes, tunaposema uzalendo, tuuangalie kote kote.
Okay.
Tunaposema tupo sisi ni Watanzania, tuangalie kote kote. Sio baadhi ya yani kwamba ya sehemu. Kuna watu wanaumia na haya ndio maisha yao.
Kwa hiyo Ali, unachotaka kusema ili mfike huko mnakosema mnafufukia sasa, kwa sababu mmeshatangazwa, inabidi hivi vitu tunavyovizungumzia viangaliwe kwa undani.
Viangaliwe kwa undani sana, kwa sababu
Vya nje.
Okay.
platform ya DVD inafanya vizuri.
Okay.
Wasituaminishe kwamba DVD imekufa wakati tunaona makontena ya DVD yanatoka nje yanaletwa Kariakoo, na ndani ya siku 4 siku 5 yanaletwa mengine. Zinauzwa zinapelekwa wapi?
Yameisha. No.
Okay.
Hizo series haziuzwi kwenye ma channel haya. Series zinauzwa tena kwenye DVD.
Okay.
Ukiniambia DVD imekufa kwenye filamu ya Kibongo, alafu series zina hapo utakuwa unanidanganya.
Tutakuwa tunadanganyana.
Hapo kiukweli mimi sielewi. Yaani hiyo nitabisha.
Hatari.
Sawa, tuko na Ali Njenje msikilizaji, tuko naye hapa, ni msanii lakini pia ni mtayarishaji, ni mwandaaji wa movie tofauti tofauti. Tutakuja kumjua kiundani zaidi kidogo, tulikuwa tunajaribu kuupiga upiga hapa ili mradi kuona hii filamu Bongo Movie inaenda wapi na inafika wapi. Sasa uzuri ni mwenyekiti umeniambia eh?
No.
Ulikuwa
Mimi ni mjumbe chama cha waigizaji mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mjumbe chama cha wasambazaji Tanzania.
okay. Sawa, tutarudi msikilizaji. Kumbuka lisa letu la pili hili, tuko na ndugu zetu ambao wamekanyaga tambara bovu, ambapo unakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kutupigia simu kupitia nambari 0738008663 ni nambari ambayo unaweza ukapiga hapa baada ya kumsikia ndugu yetu ambaye amekanyaga tambara bovu kwa siku ya leo. Tutarejea, bado tuko na wewe, kumbuka mpaka 7 kamili za mchana hapa tutakapokuambia bye bye.
Toleo la leo linapita kila chocho. Nani kakanyaga tambara bovu?
Matatizo yangu ya maradhi yalianza mwaka